Asante sana, asante sana wapendwa, nimekuja kwenu leo na mada ambayo nataka tuiongelee leo. Hatuanze na swali, lakini nina taarifa. Taarifa inayoenda kusema inaweza ikawa nzuri kwa baadhi na ikawa mbaya kwa watu wengine, lakini ni lazima tuambiane kinachoendelea katika dunia sasa hivi. Rais ambaye yuko Marekani sasa hivi alivyoingia madarakani alikuja na sera ambayo ilikuwa inalenga sana wageni, na kuna watu kabisa walianza kuzuiliwa kuingia Marekani. Makundi mengi sana yalianza kuzuiliwa. Hata hapa Ulaya ambapo tunaishi sasa hivi sisi, kuna vitu vingi sana, hata biashara vilicheza sana, viliyumba sana, lakini marais wa hapa Ulaya walienda Umarekani, wakaenda kuonana na rais wa Marekani, wakarekebisha baadhi ya vitu, mpaka sasa hivi biashara vinaendelea. Majuzi juzi hapa rais wa Marekani alitangaza kwamba kuna nchi 12 za Afrika ambazo zitafikia hatua ya kunyimwa visa ya kuweza kuingia Umarekani. Wa ndugu zangu, nchi 12 zikizuiliwa tayari na majina wametaja, hatujui kama baada ya hizo 12 nchi zingine gani zitakazoongezeka kwa listi hiyo ya kutoka kuingia Umarekani. Na ukiangalia mpaka nchi 12 tayari zimezuiliwa. Katika nchi hizo kuna wanafunzi, kuna wafanyabiashara, kuna hata watu wengine ambao walikuwa wanahamia huku Marekani, lakini wote hao watafikia hatua kunyimwa visa. Lakini ajabu sasa, marais zetu wa Afrika hatua gani wamechukua? Maana hapa Ulaya marais wapo walienda Marekani kwenda kuongea na rais mwenzao. Je, hao marais zetu wa Afrika wana mpango gani? Kweli wana mpango kweli wa kwenda kuonana na rais wa Marekani ili kuweza kuongelea pointi hizo? Na kama wenyewe wakuchukua hatua hiyo ya kuweza kwenda kuongea na rais huko, nini kinaweza kikafanyika? Sisi raia wa chini ambao tunazuiliwa, wafanyabiashara, wanafunzi, wana michezo, maana kuna makundi mengi sana yatazuiliwa kwenda Marekani. Nini tunaweza tukakifanya sisi? Hatuwezi kuandamana katika nchi zetu, hatuwezi kufanya kitu chochote, lakini tungeomba kama marais wa Afrika, sio tu wale ambao tayari nchi 12 zimezuiliwa, hata wengine, maana kama leo ni hizo 12, hatujui kesho, kesho kutwa ni nchi ngapi zingine zitaongezeka katika orodha hiyo ya nchi zitakazozuiliwa kuingia Umarekani. Na Umarekani ni nchi nzuri tu ambayo inatupa kibali ama watu wengi wanapata nafasi ya kufanya biashara, ya kusoma na hata vitu vingine sana wanafanya huko ambao vinasaidia maisha ya raia kutoka Afrika. Nchi za Afrika zitaathirika sana, ama raia wale ambao wanapata vibali vya kwenda Marekani watahangaika. Nini kifanyike katika nchi zetu ili hali hiyo iweze kuondolewa kwa nchi za Afrika? Lakini ninavyojua kitu kimoja tu ambacho kinaweza kutusaidia Waafrika, lazima marais zetu wasimame, ama Umoja wa Afrika ungesimama, uende uongee na rais wa Marekani, wawaambie vitu kama hivyo haviwezi kuwasaidia kitu. Maana ulimwengu sasa hivi tunakuwa tunaishi kama kijiji, watu ni lazima wapewe vibali vya kuweza kusafiri mahali kila mahali katika dunia hii. Naweka maoni, toeni maoni yenu kama muna mpango gani ama viongozi wa Afrika wana mpango gani kwa sababu ya kusaidia raia wa Kiafrika ambao watafikia ama wanaendelea kuzuiliwa kuingia Marekani mpaka sasa hivi. Asante sana na komenti zenu na maoni yenu kuhusu nchi zinazozuiliwa kuingia Marekani, nini kifanyike ili tuweze kupata unafuu, zitaweza kusaidia na tutaweza kuongea mambo mengine zaidi huko mbele kadiri jinsi hali itakuwa inaenda inabadilika ya nchi moja ama nyingine, ama hatua zile zitakazochukuliwa tena hapo baadaye. Asante sana na Mungu atatubariki wote.